Hello, hello wakuu. Mko fiti? I hope mko poa. Today I wanna give you a story about a guy known as Thiga. Thiga was born in a small village. Yeah. Mamake ndiye alikuwa na struggle sana, unapata mzazi na struggle. Kuna hiyo njia wa mama wanafanya job like analima, anafanya kazi until jioni, hiyo jioni wakajua kanaenda kuzima ndiye anatoka kwa shamba. Babake alikuwa tu yeye anaamka, anapata kitu imetengenezwa hapa asubuhi, anakula, anaenda kutembea. Hiyo tabia ya wazee eti hawataki kufanya tu kazi kazi hapo tu ingine. So yeye alikuwa anaishi starehe tu. So mama alikuwa anaamka, anatengeneza chakula, anaenda na mtoto kwa shamba, amemweka kwa mgongo. Anaenda tu kwa shamba, analima na mtoto ako hapo tu mpaka jioni. So ikifika jioni anabeba maji, unaona, anabeba maji, anabeba kuni na mtoto bado ako kwa mgongo. So huu mathe akaanza kukua ile like akaanza kusilimu. Yeah, akaanza kusilimu, akasilimu mpaka like akawa like hana hata nguvu, unaona. Yeah, kuna hiyo njia mtu unafanya kazi mpaka nguvu inakuisha kabisa, unaona like huyu mtu absolute hana nguvu, like ameisha na ameisha vibaya vyenye hata mtu hawezi nini expect like ni yeye, unaona. So one day akaona juu mtoto sasa alikuwa amefika one year hapo, one year and a half, so akaona mtoto amegrow at least, wacha atoke na yeye ahepe aende mahali huyu mzee hawezi mkuta. So hivyo ndiye aliamka hiyo asubuhi, akapanga usiku, akapanga everything zake hivyo belonging ya asubuhi vile aliamka akapanga everything zake hivyo, akaweka kwa bag, akabeba na tufood tudogo hivi zenye tutawakeep at least some days kabla hawajaset sehemu yenye wanaelekea tu, hawakuwa wanajua wanaenda wapi wenyewe. Si mzee amelala, alikuwa analala, yeye anaamka late, anapaa kuna chakula hapo. So huyu yeye akaamka asubuhi, akabeba mtoto, wakaenda. Wakapita kwa msitu hivyo, ilikuwa like msitu, but guess hakupata anything yenye inaweza mshtua. Wakaenda salama, wakafika another village inakaa kama katown hivi. So wakasettle there. So kusettle, maisha ilikuwa ngumu cause hawajui wataanzia wapi. Huyu mama hajui anaanzia wapi, nini atafanya, ajua kuna mtoto tena mtoto anataka kukula. So alikuwa anaanza kuomba tu, anaomba tu machakula hapa, anaomba tu au maneighbour anawaelezea tu stori zake, wanampea chakula. Guess mama alikuwa huku mahali alikuwa kuna plants walikuwa wana grow na hii side hawakuwa wana grow mahali alienda. So alibeba hizo seeds akaa nazo hiyo nini, akaa nayo hiyo town, hiyo another village yenye alihamia. So venye alifika huko akakaa some days, akapata there is a land there though haiko fertile. Yeye akasema atajaribu crops zake, akaweka hizo seeds zake, akaanza tu hivyo, akapanda akapanda hapo like akaanza kugrow maisha, akaanza sasa kukua better at least, amekuwa na kitu new, hadi watu hapo wakaanza kumpenda, akakuwa na marafiki. So akaanza kupata like income, ako na food enough ya kukula. So they started tena, akaanza kugrow huyu jamaa Thiga akaanza kugrow. So Thiga akiwa huko shule alikuwa ni jamaa mwenye like alikuwa yeye anapenda fights, unaona. So kupenda fights, jamaa sasa kamegrow tu hivyo, kako hapo, kako around 5 years, yeah, kako 5 years. So kalianza challenges hizi za kupigana boxing, unaona, kupigana boxing, kuruka spears, hizo mishale, hizo vitu zote. So jamaa alikuwa ndio sasa kingpin hapo kwa wao. Sasa hiyo age mate wake hakukuwa na mtu mwenye anaweza mshinda hizi ama kurusha hizo spears ama hizo za stuffs. So jamaa one day akiwa na miaka, so ikaendaenda hivyo, after 15 years later mamake akamwambia like kuna jiwe ilikuwanga kwa mountain hill, ka hill fulani hapo kalikuwa karibu na kwao, hiyo village mwenye walihamia sasa hapo karibu Kuna mountain ilikuwa hapo, kuna mti ilikuwa hapo kubwa. So aside kuna jiwe ilikuwa hapo nao kubwa. So mamake akamchukua huko, akamwambia like, "My son, I want you to go to the mountain, usukume hiyo jiwe itoka hapo, then uniletee kitu iko chini ya hiyo jiwe." Na jiwe ilikuwa big, like you can't push it you alone na iteremke eti uisongeze. So jamaa akaenda siku ya kwanza kujaribu, jiwe haisongi, imekaa tu hapo iko, hata kutingika haitingiki. So jamaa aliboeka, akaboeka, akasema like, "My mother believes in me, so nikifeli hii walai itakuwaje?" So kuteremka down the mountain akaambia mom, "Truly I tried to push the stone, but unfortunately haisongi." Maka akamwambia, "Oh my son, so you gonna try again and again here every year, so utakuwa na hiyo nguvu, utaisukuma, one day utaisongeza tu itoke, then utaniletea those things zenye ziko hapo chini yake." Si jamaa akajikaza. So the first sasa alianza sasa kuongeza sasa hiyo strength. Kitu alianza kufanya ni sasa kuongeza sasa kupigana, akaitisha challenges mpaka watu wakubwa kwake wenye walikuwa hapo wa boxing, and jamaa alikuwa fiti, akakuwa fiti like hapo kwote wakamuheshimu sasa, wakamuita champe. Sasa at time walikuwa wanaitisha challenge, walikuwa wanakataa, wanasema, "Champe, no, we not gonna fight you, you are the kingpin of this place." So jamaa akashindwa sasa atafanya nini, but up around kulikuwa na tumsitu msitu. So jamaa alikuwa anaenda kwa msitu, anafika kwa msitu sasa alikuwa anaanza akaanza kupigana sasa na minyama, wild animals. So kupigana minyama, though alikuwa anaenda narudi akiwa ameumia, lakini minyama though alikuwa anaigonga videadly, alikuwa anaua minyama vibaya na mikono yake without using any spells. So alikuwa hand on hand ndio aongeze his strength. So the first year ikaisha, akaenda kwa mountain kwenda kujaribu kupush jiwe haisongi hata an inch. Jamaa akasikia vibaya, lakini aka flashback maneno ya mamake, akamwambia, akakumbuka tena mamake alimwambia, "You gonna try again and again every year." So jamaa alisikia vibaya, lakini haku give up. Akarudi tena hiyo mwaka ingine, hiyo mwaka ya pili, akakaza, akakaza, akakaza. Sasa hiyo ni kuongeza strength, anapiga ma push ups, anaenda kwa miti, anapiga na miti, anashika. I think mnaelewa hapo kufanya zoezi kwa miti hapo hivyo, kufanya kwa wild animals. Yeah, ili again strength. Jamaa alikazana, akakazana, hiyo year ikaisha. Kwenda to top of the mountain, kujaribu ikakataa. So the third year the same thing, ikakataa. The fourth year ikakataa. Sasa the fifth year, mamake akamwambia like this, "My son, today I gonna go with you mpaka kwa hiyo hill, nitakaa tu down hill, ningoje utapanda ufike juu. I'll wait until the time utasukuma hiyo jiwe mpaka isonge hapa chini." So jamaa akaenda juu. Kuna alikuwa jamaa amegain enough strength, lakini so akaenda kwa mountain kuisukuma. Hiyo time jiwe ilisonga an inch, hiyo kusukuma hivi kanakaa like kanasonga kakarudi. Hiyo ndio sasa nguvu akaongeza, alitumia nguvu yake yote, but jiwe haikusonga, ilikuwa tu anaipush inasonga ka inch kanarudi tena hapo mahali kako. Si jamaa akakaa hapo chini akasema like, "This time nikifail, my mother atalose hope na mimi." So jamaa akakaa hapo, akakaa akalala. Like hadi hapa mikono, I think ukisukuma kitu, I think mnasikia hapa mikono, palm of the hands, mnasikia tu uchungu hadi mwili mzima. So jamaa akalala hapo, akaota amesukuma that jiwe imeteremka sasa, amesukuma imeteremka. So jamaa kuamka, akaamka yeye akajua ni ukweli, akateremka mbio kwenda kuangalia down, akateremka tu mbio fika katikati ya hiyo hill, ndiye akakumbuka, oh, sijabeba vitu mama aliniambia. Kurudi juu ndiye akafyata hiyo jiwe huko. So jamaa akasema, "For now I'll do it. Nikufe ama nifae nini, I'll do it for my last time. Iwe siwe, I'll do it. Jamaa sasa hapo sasa amejipanga, amesema liwe liwe sasa. Kama ni kukufa nitakufia kwa hii jiwe. Jamaa akaweka force yake yote, full force yenye sasa hiyo ya kuweka yenye mpaka hauna anything yenye imebaki. Jamaa akasukuma hiyo jiwe. I don't know ni grace ya God ama ni maombi ama nini. Hiyo jiwe ikasonga, ikaroll the first round, ikaroll ya, akaisukuma ikaroll ya pili, so ikateremka. So kuteremka kuna that sound inatoa, cause haikuwa jiwe kidogo, ilikuwa very huge, huge stone. So ikateremka, akakimbia kwenda chini, akasahau kubeba vitu zilikuwa hapo chini ya hiyo nini, ya hiyo jiwe. Akateremka, akafika down katikati ya hii ndiyo anakumbuka, oh, my mama told me nichukue vitu zilikuwa down the hill. So akapanda juu, akaenda akachukua, akaenda kuangalia, hakuamini kitu alipata, hadi alishangaa. Hii ndio kitu mama alikuwa ananiambia like nisukume hii jiwe for all those years. Hii tu ndio kitu alikuwa ananiambia nipate. Hakufurahia jamaa, jamaa hakufurahia. Kama uko interested, wait for next episode. I gonna give you, sasa hii ilikuwa first episode, ngoja second episode. Nini alipata down hapo chini underground, under that stone. Nini alipata hapo? Jamini manze. But ni very fine story. Thank you for watching. Salute.